Ametueleza katika Qur'ani, zuyina linnas hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantara. Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi yale maumbile yetu tumeumbwa kupenda wake wengi, ni suna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe usiseme kwamba mimi simo katika watu walioumbwa hivyo, haiwezekani. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa zuyina linnas hubu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantara. Hii ni suna ya Mwenyezi Mungu na haibadiliki. Isitoshe, amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani haikuanza na mmoja. Kuitekeleza hii amri hii ilikuwa taka na mtu akianza siku ile akianza aanze na wawili. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Kisha ukiwa ni katika wale makhawafi, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Lakini angalia mwanzo imeanza na nini? Jambo lingine, ukiingia katika kila nyumba hakuna usawa katika kuzaliwa, kwamba nyumba kuna wanawake watano na wanaume watano. Utakuta kuna wanawake sita na wanaume wawili, au na mwanamume mmoja, au kuna wanawake sita hakuna hata mwanamume mmoja. Kuna watu watamani na wao wapate watoto wa kiume. Kwa hivyo katika sunna ya Mwenyezi Mungu wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Sasa hawa majubana, hawa makhawafi, hawa wanaosema kwamba sisi ni muwahidin, tunawauliza hawa wasichana wa Kiislamu watakwenda wapi? Wataolewa na nani? Na wale wanawake wenye wivu wa kupita mipaka kwamba mimi siwezi. Mwingine asema hata janna hataki mumewe awe na hurul ain. Anda kumshtakia Sheikh, ambia Sheikh, kweli kwenye janna itakuwaje? Na mimi moyo wangu hauwezi mume wangu awe na mke mwingine, na huko kutakuwa na hurul ain. Sheikh alikuwa ni mtu hakimu, akamwambia kwanza fanya amali za kheri uingie janna. Hiyo kesi yenyewe itaamuliwa huko ndani ya janna, si hapa duniani. Si vita vya huko kwenye janna. Basi kwanza fanya amali za kheri uingie kwenye hiyo janna. Kisha ukisha kuingia kwenye janna, hiyo kesi itaamuliwa huko ndani ya janna. Kwanza ingia kwenye janna. Wewe hujaingia kwenye janna, utakuleta mabalaa. Subhanallah. Kwa hivyo tuwaambie hawa wanaosema kwamba mimi uswa wangu ni shekhe fulani, uswa wako ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.